Huyu ndiye mwanamke bora, huyu ndiye mke bora, mke mwema bora. Ana sifa zipi? Sifa za mke mwema tunazipata katika kitabu cha Mithali sura ya 31 aya ya 10 na kuendelea. Tutasoma leo hii sehemu ya maandiko matakatifu. Mke mwema ana sifa zipi? Kwamba mke mwema ni nani awezaye kumwona? Manake ni kazi kupata mke mwema. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini, moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Tuishie hapo. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini. Hapa tunakuja katika upande wa uaminifu, kuaminiana, kupendana, kuchukuliana, kuvumiliana, kuonyana kwa saburi, kuwasiliana, kushauriana, kupeana moyo, kuvumiliana na kufundishana mambo mapya ambayo yanaweza kajenga familia. Tunaambiwa wala hatakosa kupata mapato. Maana yake ni kusema katika maisha hayo ya mume na mke mwema watafanikiwa, na mafanikio hayo yatajengwa katika upendo, mafanikio hayo yatajengwa katika uvumilivu, mafanikio hayo yatajengwa katika kusameheana. Hayo ndiyo yatakayowajenga chini ya msingi wa huyu mke mwema. Lakini zaidi ya yote pia tunaambiwa humtendea mema wala si mabaya. Manake ni pamoja na kuheshimiana, kuchukuliana vizuri, kutosemana semana vibaya na kadhalika. Tena siku zake za maisha. Kwa hiyo kitabu hiki cha Mithali sura ya 31 aya 10 kinaeleza kwamba upendo, uvumilivu, mshikamano, kusameheana baina ya mume na mke ni tendo la kila siku, ni tendo la kudumu, ni tendo linaloishi kila siku katika masikio na mioyo ya wanandoa. Ni tendo ambalo halina msimu, ni tendo ambalo halina mbadala, ni tendo ambalo haliendi likizo. Ndio hapo tunaambiwa siku zote za maisha yake humtendea mema wala si mabaya, siku zote za maisha yake. Lakini sifa ya mke bora, mke mwema, tunaambiwa hutafuta sufu na kitani. Kutafuta sufu na kitani ni sana kusema hujitaabisha kutafuta kwa jasho yale mazuri yanayopambania ndoa yake. Hilo ndio wajibu wa mama katika familia, ni kujitahidi kila siku kupambana kutetea udumifu wa ndoa yake na mume pia. Yani sufu, makazi, kusafisha, kupamba nyumba ionekane ina vivutio. Nyumba isionekane kama ni ghala au karakana au kiwanda kidogo cha sido. Nyumba ipambwe, si kupambwa tu kwa maua alafu na kiburi, ipambwe kwa upole, unyenyekevu, ubunifu, mapambo, usafi na kadhalika. Kutafuta sufu na kitani. Sufu, fikiria kutafuta sufu.
Tuchukulie mazingira tu kutafuta manyoya labda ya kondoo, sufu, ili kuweza kutengeneza, tupate blanketi kubwa, tupate sweta kubwa la kuhifadhi joto la upendo, kuhifadhi joto la uvumilivu, kuhifadhi joto la udumifu katika ndoa. Sio kazi ndogo. Hutafuta sufu na kitani, maanake hujitaabisha. Huyo ndio mke mwema, kufanya mazuri katika familia. Mwishoni na tunasema hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Haya mambo ndio yanayokosa katika familia hizi za utandawazi, utandawizi na utandawazimu. Hufanya kazi kwa moyo. Kwa hiyo mke mwema anapaswa afanye kazi kwa moyo, aboreshe mambo. Subscribe.